Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, anazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto na hasa viongozi wa ODM ambao wanaendelea kusupport broad-based government. Kwa mara nyingine, Edwin Sifuna, watazamaji wangu, pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi watakuwa wanaelekea kule Kisumu County hii wikendi ya tarehe 26. Kabla sijaendelea kuwafahamisha watazamaji wangu yale ambayo yamepangwa dhidi ya Edwin Sifuna wakati atakuwa anaelekea kule Kisumu County, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Kisumu County, ambapo weekend hii viongozi wa Linda Mwananchi, viongozi wa ODM watakuwa wanaingia tena ground ili kukutana na wananchi. Ni eneo ambalo watazamaji wangu wamekuwa wakipokea vitisho, wanaambiwa ya kwamba watavurugwa, watavamiwa na watahakikishiwa ya kwamba hawatafanya mkutano wao kwa amani. Na sasa hivi watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa mmoja ya viongozi wa ODM, mbunge wa ODM Sam Atandi. Huyu ni mmoja ya viongozi kutoka kule Alego Usonga, Kisumu County, na anasema ya kwamba hawato wakubali viongozi wa Linda Mwananchi waingie kule Kisumu County. Hii ina maana gani watazamaji wangu? Hii inamaanisha kwamba kuna mipango ambayo imepangwa kwa njia moja ama nyingine, aidha maofisa wa polisi ama goons watumike ili kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi kule Kisumu County. Nataka nikusomee mtazamaji wangu vile ambavyo Sam Atandi amechapisha huu ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X. Amesema ya kwamba imposter will be allowed into Kisumu. Kisumu City must remain a peaceful city. So unaona kwamba wanasema kwamba viongozi kama kina Edwin Sifuna hawatokubaliwa kufanya mikutano yao kule Kisumu County. Lakini je, ni nani ambaye ako na uwezo wa kumdhibiti Edwin Sifuna pale ground? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye anazidi kupendwa, anazidi kukubalika pale ground, anazidi kupokelewa vizuri, vizuri ni huyu Edwin Sifuna. Na hii weekend watazamaji wangu, kutakuwa kuna chemka tena kuanzia Vihiga County tarehe 25. Kutakuwa na mkutano wa Linda Mwananchi kule Vihiga County. Alafu tarehe 26 watakuwa wanaingia Kisumu Town ili waendelee na ziara zao za kukutana na wananchi. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wanazidi kumtishia Edwin Sifuna pamoja na kina Babu Owino wasijaribu kufika pale ground, wasijaribu kuelekea kule Kisumu ili kufanya mikutano zao za kisiasa. Hatujui ni kwa nini uhasama umeingia ghafla kati ya watu wa Western na watu kutoka kule Kisumu County. Huu ni uhasama ambao haukuwepo watazamaji wangu, lakini baada ya ODM kugawanyika, ambapo tunaona sasa hivi kuna Linda Ground na Linda Mwananchi, unaona sasa siasa zimegeuzwa kuwa uwanja wa vita, mpaka wengine wanasema ya kwamba watawavamia, watawavuruga na hawaruhusiwi kuingia pale. Hatujaweza kuona Edwin Sifuna akitishiwa maeneo mengine kama vile ambavyo anatishiwa kule Kisumu. Hizi ni ngome kubwa za former Prime Minister Raila Amolo Odinga, lakini unaona sasa hivi katibu mkuu ambaye anazidi kupigwa vita, ambaye anataka kuondolewa, hatakikani kuingia kule Kisumu County. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, alafu tutaendelea, lakini kwanza ningependa kukuomba ama kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi nataka kuambia Bwana Sifuna, wewe Sifuna tumekuonea 18 na kukanyaga Kisumu hautakanyaga. Sisi kama supporters wa Rais William Samoei Ruto tumesema Kisumu imekuwa locked na hatutaki madoadoa. Wewe kukanyaga Kisumu utakubaliwa, na babu asikudanganye. Hata huyo babu hiyo siku hapo Nyalenda mali alikuwa nadhani hata amesomea iko locked, hakuna kuingia. Sisi tumeamua madoadoa tutaki Kisumu, tuko ndani ya broad base na hiyo ndo mahali tuna support. Sisi hatutaki mchezo. Na kitu ya pili, namshukuru Rais William Samoei Ruto. Umeona kuwa watu wa Shabana wameteseka sana, watu wa Gusii. Rais aliweza kuweka pale camp, na sisi tunataka tunamsupport 100%. Endelea, endelea kuchapa kazi, au wengine wakipiga pang'ang'a, endelea kuchapa kazi. Lakini sisi kama supporters wako kutoka Nyanza Rais, tunakuashua hapo zoning tumeshafanya. Hapo zoning na barrier tumeweka. Sifuna hata kanyaga. Hata kanyaga. Tunasikia anasema ati ataingia huko tukipenda tumuue bwana. Hapo ndio utajua tunachapanga watu. Hata rais wa nne wa hii nchi alikuwa anaogopa kuingia Kisumu. Hata rais wa tatu wa hii nchi alikuwa anaogopa kuingia Kisumu. Hata Rais William Samoei Ruto before akuje aongeleshe watu wa Kisumu mzuri, hakukuwa anaingia Kisumu. Sasa wewe Sifuna, Sifuna tu. Wewe mtu ambaye tumekuvalisha Pampers. Wewe mtu ambaye umekula na jina yetu, unaweza kutuambia tutaingia Kisumu?
Nakuru oye! Tunaposema Ruto one term sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto. Tunasema hivyo kwa sababu kazi imemshinda. Hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii familia ya Brian Odhiambo, mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisumu ambako Edwin Sifuna weekend hii ameamua kama mbaya mbaya, kama wanataka kuwapiga wacha wakuje wapigwe, kama wanataka kuwaua kuwakamata basi wafanye hivyo, lakini hawatoendelea kutishwa, wasipeleke ziara zao za kisiasa kule Luo Nyanza ama pale Kisumu County. Wewe mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Sifuna, Babu Owino pamoja na Orengo ambao wanaamua kuingia pale Kisumu County katika ziara zao za Linda Mwananchi, kuendelea kukutana na wananchi na kuendelea kujiandaa vile ambavyo watamng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Unaona kweli ni vyema waendelee na huu mkutano licha na hivi vitisho vyote, ama wanastahili tu kusitisha huu mkutano na kuhakikisha kwamba hali ya usalama iko shwari, wamepewa usalama wa kutosha ndiposa waingie kule Kisumu County, kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi ni kwamba hiyo siku, watazamaji wangu, ni kama hautakuwa ni mkutano wa kisiasa, bali utakuwa ni kama uwanja wa vita kati ya goons kutoka kule Kisumu County na wale wafuasi wa Edwin Sifuna ambao watakuwa wamejitokeza kwenye huo mkutano. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Wacha tusubiri vile hali itakuwa, kwa sababu najua itakuwa ni siku ya kihistoria watazamaji wangu, kwa sababu hii ndio itakuwa safari ya kwanza ya Linda Mwananchi kuelekea kule Kisumu County tangu ODM kutengana, kukakuwa na Linda Ground na kukakuwa na Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli huu mkutano utakuwa wa amani ama ni mkutano ambao utakuwa na fujo na ghasia? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.